Karibu Tanzania.
Yes sir.
Yeah. Kwanza tuambie sababu za wewe kuja Tanzania mara hii. Kuna project kubwa tunasikia umekuja nayo.
Yes sir, nimekuja na project moja inaitwa Kabla Mtindo, my first ever studio EP. Nimeitoa like a few months ago. So nimekuwa nikifanya county tours in my country and today I'm here in Tanzania to tell you guys that iko out and the East African tour is popping.
Okay.
Yeah.
Umesema first EP ever like for you.
Yeah. For me. Yeah. Yeah.
Lakini umewahi kufanya project nyingine nje ya EP
Yeah, more than three projects already zenye ziko out.
ambazo ni
Niko na mixtape mbili tatu, niko na actually ni tatu. Kuna moja inaitwa Billie Jean, ingine inaitwa 6 to 8K, ingine inaitwa Mawingu. Yeah, yeah.
Mawingu.
So hizo ni tatu.
Mawingu.
Mawingu.
Tuje kwenye mawingu.
Unajua kwa nini tunajua niko wapi? So, mimi napendanga Cloud 9, so yeah.
Mm. Oh, yeah. Mawingu, mawingu, unazungumza nini kwenye project ya Mawingu?
Mawingu ni trap. Unacheki, how can I put it like this? Unacheki kuna Booty Lover Boy, kuna Booty the Bad Boy na kuna Booty the Trapper. Booty the Trapper sasa anakuwaga ni ule mabeshte wangu wananiitanga Roach.
Mm.
Hiyo ndio nickname yangu. So Roach akitoga ngoma anakuwaga anatoanga ngoma za wasee tu wako huko juu. Trapping, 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 trapping. Tuko either high, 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 high to the sky. So Mawingu ilionekana kama a very nice nini name for the three songs in release because ilikuwa na only three tracks. Alafu hadi cover art nimeweka kitanda hapo juu ya mawingu hapo, sasa hapo ndo nimelala. So naambia wasee mi I'm all the way at the top.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh, okay. Evolution ya trap music, hip hop music to gengeton, hii combination so far inakwendaje na wewe umejiposition wapi so far?
Yeah. Yeah. Inaendelea fiti. I mean, bado watu wanaendelea kutoa ngoma and whatever, but si tuliweza kujicategorize vi different, tuliweza kujiweka kama shrappers because sisi yetu yenye tunafanya inaitwa Sheng rap and popular music. So tuliona tu acha tujiweke kando, like we do something that's new for us. So tumekuwa tukifanya for a few years now, imegrow a couple of genres. Hata kenye unaongelea gengeton iko most of the youngins hapo wenye walianzisha wametoka kutoka kwa shrap. So ili build something na wengine wakatoka kutoka hapo wakabuild kitu yao nini nini, so ika branch out. Yeah.
Yes. Gengeton imekuwa ikipata barriers kuingia kwenye media mainstream, yani imekuwa ni ngumu sana kupenetrate on that side.
Yeah. Yeah.
So far kuna jitihada zimefanyika music ya design hiyo ipate nafasi hasa kwenye clean content ili tuweze kuiburudisha jamii pia na kufikisha ujumbe kupitia gengeton.
A few things imechange in terms of venye watu wanapata do, venye watu music yao inasikika, but in terms of plays imechange kidogo, but I mean I can't speak on wow hiyo opportunity kuchange anything on gengeton or maybe on or our shrap or maybe hip hop, whatever. I think ni msanii. Mi kwangu na feel tu ni msanii. Msanii akiamua tu kugeuza vitu zake na afanya vitu yake vizuri, itajipa vizuri.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. So tuzungumzia project yako hii ambayo imekuleta Tanzania.
Yeah. Yeah.
So far umesema ina wiki kadhaa tangu imetoka.
Yeah.
Umekuja Tanzania, what is so special of you being here na hiyo project yako, yani kilichokuleta?
I want to talk to all my Swahili speaking nations, man. Kila mtu mwenye anaongea Kiswahili nataka kumfikishia ngoma yangu at least aweze kuelewa because unaona Kiswahili inaongelewa countries kadhaa hii Afrika yetu. Na Tanzania ni one of the leaders kama vile sisi Kenya ni one leaders. So it was only right for mimi as a Sheng Swahili rapper, my first country kweli Tanzania after I just leave my country, unaelewa?
Mm.
So ndo nianze kwa branch out kwa hizo zingine, but Tanzania ilikuwa imekoga a place nimetaka kuja for a very long time.
Okay.
Yeah, just not even just musically, just even just kuja kuiona itself.
Okay.
Yeah.
What you had in your mind kuhusu Tanzania and what you found here?
Totally different. Totally different.
Okay.
Actually nilikuwa na perception ingine, but wakati nimekuja nimecheki, okay, it's kind of different. It's actually clean.
Mm.
Kumna mapipa sana. Hamna pipa sana. So shout out to you.
Mm.
Shout out to Kanjo yenu.
Okay. Okay, ukisema kanjo kuna mtu anaweza aelewi. Ni upande wa wasimamizi kutoka serikalini.
Yeah, City Council.
City Council.
Yeah, yeah. Hao ndo sisi tunaitanga kanjo tukiwa mtaani.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini peace ni moja ya sifa zetu Tanzania.
Yeah.
Umekutana na hicho, yani peaceful thing, watu maisha hayo, umeona kuna hiyo situation?
Yeah, like a lot. Hiyo ndo hata kitu imenishtua, like hata kuna time msee ati nikisikia ati mtu akienda kununua kitu anaomba naomba unisaidie na bro. Sisi tunaambiaga mtu hebu nipatie ile stuff Nipatie ile. Unaona, yani huku wasako kati sasa wako energy yenyu ni poa sana. Like it's really nice. Sijapata na any bad energy until sahi, so yeah.
From the lifestyle ya Tanzania unaona unakwenda kupata idea ya wimbo kwamba okay, from what I saw, from what I nimeobserve, I can make something out of it kwenye upande wa muziki.
Yeah. Yeah. I think jana nilikuwa na a few people to meet now, wakaniambia a few things about music, about their culture na nini na nini. Nili understand ni nini naweza fanya hapo ni tick tick tick.
Interesting.
Yeah, so yeah, it's all about learning. Nilikuja hapa kitu first of all, apart from just kuconnect na nini na nini na album yangu, ni also pia kuja kulearn. Naelewa pia TZ iko na industry yake yenye ina work with different. So mimi kuja tu hapa nataka kuchukua tu just one thing, chukua ingine, chukua ingine, and then, you know what I'm saying, just build my empire slowly slowly.
Yes. Tanzania tuna sifa ya kufanya vizuri na one of the artists kwenye kampeni za Kenya, Tanzania, Diamond alivyokuja alichukua kiasi kikubwa cha pesa ukilinganisha na wasanii wa Kenya wanavyokuja kuchukua kufanya show Tanzania.
Yeah. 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 Yeah.
Ile inamaanisha nini? Do you think maybe sisi tunaweza kuwa tuko bora zaidi ya Kenya?
Ah, unajua sijui nitaisemaje. Unajua industry ni kubwa. Diamond ni mmoja. Unaelewa? Si kila mtu atalipwa hiyo. Diamond atalipwa hiyo. Unaelewa? So huyo ni mzito, ako na kaliba yake. So if someone wants a big artist, akimuita, obviously atamlipa a big amount, you know what I'm saying? So I think he deserves what he got. Wenye walimuita, they wanted someone like that and they got him. So wasanii wengine wakifeel vibaya, fanya kazi upate pia hiyo, upate many views, upate hiyo mita, unaelewa?
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna uchaguzi nchini Kenya na tunaelekea mwisho kabisa, pengine tutakuja kupata kiongozi mpya.
Yeah. Yes.
Wanaovutana zaidi ni Raila pamoja na Ruto.
Na Ruto.
Hapo mnatamani nini kifanyike Kenya izidi kuwa bora zaidi ya Kenya iliyopita?
Ah, mwenye ataingia tu next tuache tu kutuibia tu. Ah, tutakuwa tu fiti. Eh, hiyo tutakuwa tu fiti. Unajua tu ni policies tu zikichange. Eh, I don't see it happening, but ni poa pia ku dream. You know, dreams are valid.
Oh.
Yeah.
System ya mziki kwa Kenya kiukweli mna system nzuri kwa maana kwamba msanii ukipata airplay enough unaweza kuishi maisha mazuri tu kupitia revenues za kutokana na kile ambacho kinachezwa kwenye vyombo vya habari, kitu ambacho Tanzania tumechelewa kidogo.
Yeah. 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 Yeah.
Unahisi sisi tumewahi wapi na nyinyi mmechelewa wapi?
Nyinyi mmewai image na venye mna push vitu zenyu hapo hamtakangi kuanguka. Wasanii wenyu mnawekaga wanakaa kama wasanii wanakaa yani fresh, wanakaa kama wasanii vizuri. I think hiyo ni one thing yenye mmetugonga nayo.
Oh, yeah.
Yeah, so yeah, na alafu mnajua kuongelesha mambebe.
Okay. Ah, okay.
Unaona, nyinyi
Kumbe.
Swahili huku za kutoa nyoka pangoni huku, but yeah, so yeah.
Okay. Ninyi mmeachieve wapi?
Sisi sasa industry yetu sasa imeshika in terms of system, unaona vile unasema royalties na work nini na nini, alafu unajua Kenya ni hotspot ya dunia kukuja. Many artists wana flock country yetu because industry yetu actually ina work. Unaona, in terms hata za endorsements na nini, industry yetu ina work. It actually works. So the only problem ni ina work for very few. So until uko somewhere ndio hizo vitu zako utaanza kuona hizo fruits.
Okay.
Yeah, but for us ina work. Ina work and maybe soon enough Kenya watakushtua.
Okay. For sure, for sure.
Yeah.
Trap music mmekuja na style yenu. Nyewe mna tabia ya kuswitch switch vitu. Mtu anakuja na genge music, mnakuja na gengetone. Mnakuja na trap music, mnakuja na style ambayo unaifanya wewe.
Yeah.
Hiyo kuswitch switch inawashape vizuri kimuziki, mnaona mnakwenda pazuri.
Yeah, najua one thing about music yenye napenda ni about kuborrow. Unaona? Tulisema good artists borrow, great artists steal. Unaona? Hakuna mtu ako sahi alitengeneza kitu yenye ati sahi hizo vitu zilitengenezwa kitambo, iwe instrumentation, ikuwe ni vile ziliandikwa, ikuwe ni writing, ikuwe hata ni hizo lyrics tunaongelea, ni watu wengi wamezifanya before. It's all about sisi tumegrow up nikisikiza sound gani na emulate hiyo kitu, nachukua ingine, nachukua ingine, and then I create something new. Inamaanisha music inaendelea kuevolve, unaona? So for us borrowing inakuwaga very important, and diversity ya Kenya ni ingine crazy to a point unaweza pata place moja kuna so many cultures to a point hawezi just speak of just one culture, unaelewa? Ni just a multiverse. So inabaki create something ita feed kila mtu hapo. Hence unapata vitu kama hizo sa gengetone, unapata vitu kama shrap, unaona? Juu tuko na mi kama mi ni msee napenda kusikiza sikiza malavidavi na napenda kutrap at the same time, lakini naongeanga sheng kila saa. So unaona hizo ni cultures tatu at the same place. So Siwezi chagua kitu moja niseme nataka kwenda tu huku. Nitachukua hizo zote alafu ni create kitu senye itafeed watu wote watatu. Yeah.
Okay. What is so special in your EP ambacho unasema ndo one of the best reason I took to make this project to happen mpaka sasa hivi niko Tanzania?
Kwa sababu hii ndio ina lead up to one of the biggest projects nimewahi in my entire career, which is my album Mtindo. Kabla Mtindo ilikuwa just a hush hush, kwa sababu before nitole watu album nilikuwa nataka pia watu waone the side of Boutross yenye nataka kuenda. Unaona, wamezoea huyo yeyeye ndovu ni kuu, huyo ndo wamezoea. So mimi nilikuwa nataka kuonyesha there's another direction that I want to take as an artist. So ilikuwa just preparation yao ndo wako ready for kabla for Mtindo kenye inakuja. Yeah.
Tell us about the album.
Yeah.
Album ni nini kitokee kwenye EP ndio fikiri sisi now hii ni right time ya kuachia album?
Okay, so unacheki album, hey, kuna vitu zingine nimefanya hapo experimentation za songs hadi nimeenda nikaimba imba mbaya. Ingine serious huko. So nilikuwa na feel hakuna haja nikuje ni bombard tu watu. Nilikuwa nataka ni at least niwalete, niwafanye wanyenyekee, niwalete tu slowly slowly, niwa drive in. So the only way nilikuwa nifanye hivyo nitoe vitu kama hizi. Ka the tracker tuli premiere jana off the EP inaitwa Mwanangu. Mwanangu ni Kiswahili Swahili flavor ingine but dirty, really dirty. So nilikuwa naona wacha nitoe ngoma kaa hiyo before wasikie album yangu waniambie, "Ah, Boutross ameswitch nini?" At least wacha wapate kuna vitu zenye zimekuwa zikibuild up, gradually growing towards the EP. I mean the album, yeah.
Okay. Ambao mwashirikisha kwenye EP?
EP iko na Dez, iko na Jovi Jov, iko na Ndovu Kuu, iko na Chinbiz, iko na Ecstatic na CKO. And the artist niliwork now. For this one sikuwork na so many artists. Nilikuwa nataka tu just to keep it to Boutross because the last one, hiyo the 30 songs yenye nilitoa ilikuwa na features almost like 20 something.
Oh.
Yeah, hey, nili features ilikuwa so many. Nikaona this time I need to just do songs that actually ni boutique, unaelewa? Yeah, so that's why I kept it to a minimal. Yeah.
Ukutaka kushirikisha, that was not the target by the way.
Yeah.
Lakini umeshirikisha. Nataka kufahamu qualifications za mtu kuingia kwenye track.
Mi qualification lazima tu kuwe tu mnoma. Mi napendanga vibe. Kama na vibe na yeye tutaifanya, na kama si vibe na yeye, na wewe tu unataka tu ngoma.
It's all about money.
Hey, I mean bro, it's all about business.
Oh.
Najua mi kama na feel vibe na mtu, we shall do a song. Music is universal, ni kitu general. Lakini kama si feel na wewe unataka verse, so unalipia verse.
Okay.
Yeah, I mean simple as that.
Sawa. Okay, Tanzania tutakuona tena.
Very soon. Huko narudi huko mbaya. Mimi after kwanza huko kwanza niona nikipata wife huko. Very soon huko alafu nimrudishe Kenya ni
Okay. Tuta connect nchi.
to collect nchi at least.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye akufuatilie, akazichukue project, akazisikilize, achague cha kuchukua kutoka kwako, unamwelekeza akatazame wapi ambako umeweka kazi zako zote ambazo umeziachia?
Yeah. Yeah. Okay, so anyone anataka kucheki ngoma zangu, unaweza ingia YouTube, uangalie Boutrous Munene, unaweza ingia Boomplay, unaweza ingia Spotify, unaweza ingia iTunes, unaweza ingia anywhere. Uandike tu Boutrous Munene, you'll find my songs there.
Oh yeah.
So even the EP itself, hapo hapo tu ingia tu, just type in Boutrous Munene. Sidhani kuna artist mwingine anaitwa Boutrous Munene. So yeah, yeah, so I think hiyo ni luck, niko na luck hapo.
Hakuna.
So yeah, sawa.
Unless mtu achange Boutross mzito. Munene na mzito ni kama
Munene na mzito. Kwa hiyo inakuanga irony, watu hata wasema miningi ati naitwa Munene, alafu anakutana na mimi kamsi kingine kamekonda. So, yeah.
oh, okay. Lakini Munene ni jina ambalo kabisa umepewa.
Yeah, jina yangu ni Boutrous Munene.
Oh.
My government names ni Boutrous Munene. I just use that as my stage name.
Okay.
Yeah.
So far challenge Tanzania hauioni kwa sababu trap is not our thing, lakini nyie mmeitwist kidogo. Kwa hiyo humuoni competitor huko.
Yeah. I mean, si ati hakuna competitors, ni ati unacheki vile nyinyi kuna vitu zenye mmeshikilia nyinyi wazito, ni the same pia sisi huko trap yetu imeshikilia more than huku, unaelewa?
Oh.
Juu hata nyinyi huko kuna vitu mob mmeshikilia zenye huko sisi hatuna power hivyo. But huko trap imeshika more than huko, so yeah, it's a two-sided situation.
Okay.
Yeah.
So ni rais wa Kenya atakayeingia madarakani unamwambia kitu gani kwa ajili ya kuisaidia Kenya? Atakayeingia.
Wache kutuibia, wakianza kutuibia tu walai, tutengeza hata tuanze kutengeneza ma Lamborghini kwa
Oh yeah.
anyways.
Dreams are valid vile tumesema.
Bana, shukrani sana.
Manze, shukran sana manze.
Shukran.
Vibe ni ile ile. Vibe ni ile ile kutoka nani Boutross aka Shrap God aka acha demeo karibu na mimi unatokwa.
Shukran.
Bless maji.